Kusema. Sasa wewe ukiwa na kazi ya kumchunga mwanadamu utafeli. Baraka yetu nyingine, tuna mafunzo mengi kwa baraka zetu. Alhabib Asaid Jaafar Sadiq bin Asaid Muhammad Albir, wale mabwana kila wakija tunawaambia Sharifu, naombee dua. Sharifu, kuna hili hili hili, unamhesabia, anakwambia wewe usichunge watu utafeli. Watu hata wafanye nini, watu wacha kusema. Usiwachunge watu katika vitendo vyako. Kama unafanya fanya, alafu chunga ile batini yako ndani. Kwa nini unafanya? Kwa nini unasema? Kwa nini unatekeleza? Khalas. Na dalili ya kufeli Waislamu mlioko hapa ni kuchunga watu. Kuna mtu aogopa mpaka leo kufanya jambo eti watu watasema. Watu watasema, wameanza kusema. Watu walimsema Mungu anaowalisha, anaowanywesha. Wataacha kusema wewe Abdul Karim, wataacha kusema wewe Abu mwenye mvua, una nini wewe? Haiwezekani. Basi mimi ninachowaambia leo, kama mtakuwa mmenisikia, lakini mzee wangu Idi Maziwa yuko hapa anaelewa. Tuchunge nini ndani, tusichunge nje. Mungu anatizama ndani, wala atizami nini? Atizami nje. Fanya utakachokifanya lillahi taala. Hii ya nje hii tuendelee kuishi kwa busara, tuendelee kuishi kwa hekima, tuendelee kuishi kwa kubalansi mambo, lakini usiogope. Fanya ya kwako, shughulika na la kwako, hayo mengine wache binadamu. Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila wala ila walakin yanzur fi qulubikum wa a'malikum. Katika riwaya nyingine, Mungu atizami mlivyokuwa warembo nyie, kama wadada mko hapa. Mungu atizami miili yenu, yani niseme maumbile yenu. Ehe, Mungu ataka nini wewe? Asema natizama nyoyo zenu, natizama nafsi zenu. Bas hizi nafsi safi, khalas. Sasa lakini mtakuwa mmenielewa eh? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.